Karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV, asante sana kwa kuchagua Bongo Trendy TV kuwa sehemu pekee ya burudani, kuelimika zaidi. Bila kusahau pia na kukumbusha kuweza kusubscribe channel yetu pale kwenye kitufe cha rangi nyekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kisha utaona alama ya kengele na utabonyeza ili kuweza kupata update mbalimbali. Bila kusahau pia tunapatikana katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Bongo Trendy TV. Karibu sana. Mimi naitwa PK au unaweza kuniita Patrick Kaloli na kukaribisha kabisa katika exclusive ambapo siku hii ya leo tukiwa tuko na mmoja kati ya wasanii ambao kiukweli wameifikisha sanaa katika sehemu moja kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Namzungumzia mkongwe katika muziki, namzungumzia 20%. Kwa hiyo leo katika exclusive hii utapata kusikia mambo mengi sana kuhusiana na yeye, kwa nini amepotea na kwa nini mpaka sasa hivi yuko wapi na anaendelea kufanya nini. Bwana, mimi nafurahi kukutana na wewe kwa sababu ni kitambo sana sijakusikia. Naona kama kimya hivi. Unaona, hii imetokana na nini kwa kuwa kimya?
Nilikuwa kimya na sasa ndo tumekuja kuanza kuvunja ule ukimya, ikiwa na maana kwamba tunairudia jamii yetu iliyomisi zile kazi ambazo walikuwa wamezoea kuzipata bila kuchukua gap kubwa ya muda. Yeah.
Hivi hii ni kweli ina ukweli ndani yake kitu kama hicho kwamba muziki uliustop?
Yeah, lakini naweza nikasema watu wameacha kunisikia miaka mitatu. Yeah. Baada ya hiyo miaka mitatu ndio wameanza kunisikia mwanzoni kwenye mambo ya corona na kwenye wimbo ambao nilimfanyia Mheshimiwa Rais. Yeah, na sasa hivi wajiandae kwa sababu kabla ya corona ilikuwa inatakiwa, kabla wimbo wa corona ilitakiwa kwamba ndio nirudi sasa katika coming back yangu. Yeah, lakini ikaja corona ikawa kama imeingilia kati pale, tukaandika wimbo wa corona kwa sababu kwa wakati ule wanamuziki wote idea ilikuwa inazunguka kwenye vichwa vyao ilikuwa ni mambo ya corona. Yeah, imeisha corona au tumepoteza corona au sisi hatuna corona hapa Tanzania kwa sasa. Wakati nataka kurudi tena tukaingiliwa tena na mambo mengine ya kwamba tunasubiri uchaguzi mkuu tuangalie utapitaje, na kweli uchaguzi umepita salama, tumechagua viongozi wale ambao tuna imani nao. Yeah, sasa ndio maana unaona sasa hivi hata ukipita tu kokote unakutana na habari kumhusu 20. Kwa sababu gani? Ndio tupo kwenye coming back. Yeah, sasa hivi namtambulisha bwana mdogo EBL Dracula. Yeah, lakini nipo mimi pia katika coming back. Pamoja na kwamba yeye yupo kwenye upcoming, mimi nipo kwenye coming back.
Okay. Toka kipindi ambacho upo kimya hivi, kuna maneno alikuwa akizungumzwa, bwana 20% amepotea, 20% bwana amefulia. Kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanakuhitaji na wengine walikuwa wakikuongelea vibaya. Ulikuwa unajisikiaje wewe kama msanii na pia kama binadamu ambao unaposikia maneno hayo?
Unajua kila binadamu ana uelewa wake. Kwa mtu kama mimi ukitaka kuniuzi wala sio utumie kauli kama hizo. Yaani ukitumia kauli kama hizo kwangu mimi ni kama vile unanisaidia tu jinsi gani ya kuishi. Kwa sababu niliwahi sema kwamba maskini hafulii. Wewe ushakutana na maskini gani ambaye unaambiwa huyu kafulia na kati kwanza ni maskini? Maskini hafulii. Lakini ukisikia mtu amefulia basi ujue watu wote wanajua kwamba huyo mtu ana pesa au alikuwa na pesa. Yeah, na kuwa na pesa, kupoteza pesa ni mambo ya kawaida sana kwenye maisha ya mwanadamu. Sisi watoto wa kiume tunapitia mambo mengi sana. Sometimes tunapoteza pesa, sometimes tunakula hasara kwenye biashara, sometimes tunapoteza mzigo. Yeah, ipo hivyo. Ni kawaida sana. Yeah.
Okay. Na pia kuna maisha ambayo wasanii sometimes wanayapitia, especially katika maisha ya uimbaji kama hivyo, nakuta kuna kipindi fulani kama ulikuwa uko kwenye peak, naweza kusema kati ya wasanii ambao kidogo kimafanikio ilikuwa tayari imefika fika hivi, fedha zilikuwepo kipindi kile. Na sasa hivi kama hali ambayo ulikuwa nayo sasa hivi, huwa ukikumbuka unajisikiaje?
Unafikiri kuna utofauti zaidi kutoka kule nilikokuwa na hapa? Hapana. Labda tu watu wanatakiwa wafahamu kwamba kadri ninavyoongeza namba ya umri basi naongeza na kitu fulani cha mafanikio. Yeah.
Okay. Na kitu kingine sasa hivi bwana, mziki umekuwa tofauti na kipindi cha nyuma. Tunaangalia baadhi hata pia instrumental imebadilika, maproducer imebadilika. Unaona sasa wewe unajaribu unarudi tuseme kwenye game. Ulipumzika kidogo, sasa unarudi tena, una come back. Umejipanga vipi kwa sasa hivi mziki ulivyokuwa na ulivyobadilika?
Kwanza tunataka niwatoe wasiwasi wanajamii, au na wewe pia nataka nikupe ufahamu kuhusiana na muziki. Muziki hata sasa unaposema umekuwa, wanamuziki ndio wamekuwa na mafanikio kwa ujanja ujanja wao makubwa ukizingatia na wale wasanii wa zamani au wanamuziki wa zamani. Lakini muziki haujakuwa wala haujabadilika kiasi hicho na ambacho unachodhani wewe. Isipokuwa kuna wakati tumeruhusu kuletewa muziki ya nchi jirani. Yeah, labda hilo ndio linaweka limekuwa, lakini hamna kitu chochote. Hata kama upigwe muziki gani sasa hivi, lakini ukipiga instrumental, maana umeongea pia na habari za instrumental. Instrumental zimebadilika. Hata kama zikibadilika vipi, bado zinamixika vile vile tu. Zinamixiwa vile vile, ma DJ tu labda kama wakoje, lakini kama wakiamua kuzimix zinapigika na nyimbo za zamani na za sasa zote zinaenda sawa. Kwa sababu kwenye akili yako ukisikia beat ya alikufa kwa ngoma, huwezi ukanipa utofauti wowote na muziki ambao unapigwa sasa hivi, japokuwa ule ni wa zamani. Kwa hivyo muziki haujabadilika kiasi hicho. Tena zaidi naweza nikasema kama tukisema katika swala la kukua, ule muziki wa zamani bado mkubwa sana ukilinganisha na muziki huu ambao wanaimba vijana sasa hivi. Yeah.
Yeah, okay. Kumekuwepo na changamoto kwa wasanii, especially kwa wale ambao walikuwepo na supported kwenye media. Kuna baadhi sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wapo support na media fulani na media fulani. Wewe kama wewe umejipanga vipi na kitu kama hichi? Kwa sababu imekuwa ni changamoto kwa wasanii wengine, kwa sababu ukionekana upo na msanii fulani basi unaonekana kama uko timu fulani ama upo upande fulani. Wewe kama wewe umejipanga vipi?
Same same. Mimi ninavyoitazama Clouds ndivyo ninavyoitazama Magic, ninavyoitazama Magic ndio kama ninavyoitazama Radio Uhuru, ninavyoitazama, yani iko hivyo, na hata wao wanapaswa kututazama sisi hivyo, kwa sababu wanatakiwa tutazame kama wanamuziki tu. Yeah. Unajua pengine wewe unaweza ukadhani kwamba eti jamii ndio inataka muziki hiyo mepesi mepesi au ya matusi ndio isapotiwe na media, lakini hamna. Jamii inataka ukweli. Jamii inamisi muziki mzuri. Ndio maana hata mimi nikipita, kama nitakuwa natembea labda by foot, nakutana na watu wanaonilaumu tu, kwa nini unatuacha na mazingira haya? Kwa nini haurudi ukaimba muziki ule tunaotaka kusikiliza na familia zetu? Yeah.
Okay. Nikikumbuka baadhi ya ngoma zako ama ngoma zako zote zimekuwa zikilenga jamii na zilikuwa zikielimisha jamii kwa muda fulani. Lakini sasa hivi kidogo mziki kidogo umejaribu muda fulani umejaribu kukwepa kwepa hivi mambo fulani hivi. Wewe unaangaliaje mziki wa sasa hivi especially katika jamii? Una hakisi ile reality ya jamii ama inakuwa ina mzunguko gani katika jamii au ina vitu gani ambavyo vinaweza kutija katika jamii?
Sasa hivi ukikutana na mshabiki yule kindakindaki wa mwanamuziki ambaye yupo kwenye mainstream, hatakutajia muziki wake, bali atakutajia maisha ya mwanamuziki wake. Unajua muziki hautakiwi kufuata wakati, bali wakati unatakiwa kufuata muziki. Hata kama utakuwa ni wakati wa kucheza singeli, lakini mwenye muziki wake akiimba, lazima wenye wanamuziki, mashabiki wa muziki watasikiliza.
Sasa hivi bwana, pia kumekuwepo na kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaweza wakitaka kufanya labda attention kwa ajili ya nyimbo zao. Muda mwingine mtu ana ngoma yake lazima kidogo atengeze attention kwa ajili ya mashabiki. Kitu kama kiki. Wewe unazungumziaje kwenye muziki?
Unajua muziki wa mtu kama mimi, wimbo wa mtu kama mimi, wenyewe tu peke yake ni kiki. Yaani wenyewe tu peke yake ni kiki. Kwa sababu kwanza hakutakuwa na sababu ya watu kusikiliza ujinga. Kinapotamkwa kitu cha maana. Yeah.
Sasa hivi unaishi wapi?
Mimi niko mguu nje mguu ndani. Sometimes Kimanzi, sometimes huku. Kama nikiwa niko busy nipo huku town.
Kwa nini umeamua na wewe sasa hivi kumtambulisha msanii wako au kumsimamia msanii fulani?
Kwanza uwezo wake binafsi kama mwanamuziki, namfahamu tabia yake, na hiyo yote ni kwa sababu kwamba mimi kama mimi 20% ni rahisi sana kupigwa vita yoyote, lakini sio kama nikiwa na crew yangu au nikiwa na rebo yangu.
Rudia tena hapo, sijakuelewa.
20% ni rahisi kumpiga vita peke yake. Wenyewe wanasema umoja ni nguvu. So hao wanakuwa ni watu wakuu. Tunaweza na sasa tunasema tunamsimamia nani? Tunasimamia kazi ya nani? Ya huyu hapa. Basi sisi wote nguvu yetu mmoja mmoja. Kama huyu ana viewers kadhaa, yule ana viewers kadhaa, yule viewers kadhaa, huyu ana watu kadhaa, Instagram ana watu kadhaa. Yaani inakuwa rahisi sana lile swala Kwenda. Yeah.
Unamzungumziaje Afande Sele akiwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wakongwe, legend katika muziki ambao wamepeleka muziki wa Tanzania kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Nikitaka kumzungumzia Afande Sele kwenye muziki wa Bongo Flava au kwenye muziki wa Tanzania hii, ni sawasawa na kumzungumzia Mbaraka Mwinshehe, ni sawasawa na kumzungumzia Marijani Rajabu, yani sawasawa na kuzungumzia mihimili ya muziki hapa Tanzania. Yeah. Na sasa sijui kwa sababu sijaongea naye kwa muda mrefu, lakini sijui kama atakuwa kashamaliza kuifanyia kazi jamii. Yeah.
Hujawahi kuwasiliana naye?
Hivi karibuni sijawasiliana naye, ina maana hata hilo swali sijawahi kumuuliza kwamba umeshamaliza kuwafanyia kazi watu wako.
Okay, katika muziki wa sasa hivi kumekuwepo na kidogo utimu timu, mara kuna Konde Gang, Wasafi, na vitu kama hivi kwenye muziki, wewe unafikiri vina tija gani vitu kama hivi?
Umuhimu wa timu kwenye muziki au kwa wanamuziki wa sasa hivi ni kama hivyo nilivyosema tu, kwa ajili ya kusapotiana kwenye namna moja au nyingine. Kuwahamishia watu wako wote kwenye jambo langu, kesho kutwa tunahamishia na watu wangu kwenye jambo lako, yani hivyo.
Mama Neema ni historia ya kweli ama ni utunzi tu umeshauri?
Ni utunzi, lakini ni historia ya kweli ikiwa na maana. Nasema ni utunzi kwa sababu haijanikuta mwenyewe moja kwa moja, lakini ni historia ya kweli kwa sababu imetokea ndani ya nyumba yetu. Yeah.
Kwenye familia.
Yeah. Kuna mtu ameishi maisha yale yale ya Mama Neema. Yeah. Sasa bila kukutenga mimi nitaendelea kuwa babako kweli.
Halo? Mambo vipi Neema?
Safi.
Unaongea na Patrick kutoka Bongo Trendy TV.
Mm.
Tuko hapa, tuko live hapa kwenye interview, tuko na baba yako 20%.
Babako.
Ah, niambia.
Shwari, anakusikia hapa.
Ah, okay.
Ujambo Dota?
Jambo baba. Shikamoo.
Marahaba, wajambo wajukuu.
Ah, jambo.
Sawa bwana, jamaa amejifanya nunda eti kisa na namba yako.
Nilo?
Anajifanya nunda kisa na namba yako. Hajui kwamba mimi nishaozesha.
Baba, umenichekesha kweli.
Sawa basi mwanangu, nitakutafuta soon, kuna kazi nataka tufanye.
Ah, okay. Sawa dada, haina shida.
Haya sawa.
Neema.
Nimesikia ngoma yako.
Umesikia ngoma yangu?
Mm. Au.
Ile ngoma ya Wape Wembe?
Nzuri.
Sawa sawa. Pamoja ile pale mimi nimeshirikishwa na mwanamuziki ninayemsimamia anaitwa EBL Dracula.
Ah, okay.
Yeah. Basi sawa, nikutakie mchana mwema.
All right, Dad, thank you.
Ah, yeah.
E bwana, baada ya kupiga story na 20% sasa tumekuja kupiga story na msanii wake aliyemuelezea, so utapata kufahamu mambo machache kuhusiana na msanii wake. E bwana, mambo vipi?
Kizazi, amani,
Mishe zinasemaje mzee? E bwana, kwanza unajisikiaje kwa msanii mkubwa kama 20%, msanii mkongwe katika muziki kuweza kuamua kukumeneji wewe?
kikubwa kazi, kuwasha moto tu.
Vitu gani ambao ulimshawishi?
Da, nadhani ni uwezo. Hawezi kusimamia mtu katika muziki ikiwa hana uwezo. Hawezi.
Okay. Na wewe unaimba muziki kama 20%, maana yake unavyoonekana hapo kofia hiyo kama 20% hivi. Unaimba muziki gani wewe?
Mimi nafanya hip hop, soft hip hop naileta. Naitambulisha sasa. Naleta soft hip hop.
Soft?
Hip hop ni muziki ambao mara nyingi ni asili yake ni muziki wa kufoka, kufokea, kukemea. Lakini tunaposema soft tunamaanisha sio lazima kufoka na kukemea tu, pia na kuburudisha, kufundisha. Soft. Naposema soft hip hop nadhani unaelewa. Yeah.
Okay, so sasa hivi una ngoma ngapi ambazo umeziandika?
Da, ngoma zinafika hata 300. Maana kuandika kwangu sio kazi ngumu. Kazi ni kufanya na kufikisha kwa wa Tanzania. Ila kazi ambazo ziko tayari zimeshafanywa zinasubiri tu subscribers wawe wengi, viewers, ndio management yangu iniruhusu kuweka ngoma nyingine. Ziko takriban kazi tano, nne tayari ziko tayari na video. Kazi moja na Jinako, nyingine na Zidianto, nyingine na Momba, nyingine ndo niliyofanya na bosi wangu Kuruti, sindano ndogo
Inaoshona.
makoti, ndio tumeachia hiyo Wape Wembe. Kwa hiyo mapokeo, tusiseme kupokewa, ishapokelewa vizuri, isipokuwa ni idadi, ili tupate kidogo bidoo, ndio itakayotoa nafasi ya kuweka kazi nyingine. Kwa hiyo EBL Dracula, DRUCULA, YouTube account inapatikana hivyo, Facebook, Instagram. Ongeza viewers, tuweke kitu.
Nipe kwanza radha kwanza, maana sio unaongea sana hapa, sijui nini sijui nini, wewe sijui naoshona makoti sijui ni nini. Hebu nipe radha nikusikie.
Chuki so dawa, ni chungu naumiza kwenye mitaa. Mungu kagawa, ni fungu limenifaa. Jana mimi, leo wewe, kesho tapata tena. Tuliza mshono meme kwetu mishumaa. Japo so sawa vibaya kutreat fire. Dawa ya chawa ni sawa ku break tire. Wajue maandishi msingi mziki wa nchi hii. Kama ni utashuda kuna waranti. Uzimie ukandie kocha tumpe papi. Mambo mukide together as one happy. Muda wa kukata ngebe bana pua jibebe. Katika ni kupunguze mawenge.
E bwana, umetisha sana, asante sana kwa kuwa pamoja nami katika exclusive hii ambayo siku ya leo tulikuwa tuko na kama unavyomuona hapa msanii ambaye anasimamiwa na 20%, ameongea mambo mengi sana, na mtazamaji nafikiri onyesha support yako namna moja ama nyingine kuweza kumpokea katika jamii kwa kusikiza ngoma zake na kuangalia pia. Mimi naitwa PK, unaweza kunitapati kwa leo, tukutane tena next time. Asante sana.